Mwanangu, sio siri, kuna watu wana matumizi mabaya sana ya pesa. Yaani ukiangalia kuna lidongo eti linakula buku 5 mlo mmoja. Kweli ni vizuri hivyo kweli jamaa? Au unasemaje?
Tajiri wa wapi huyo? Lakini inategemeana. Kwani wewe unaingizaga shilingi ngapi kwa siku mpaka unaona 5,000 mlo mmoja ni kubwa?
Kusema kweli mdau wangu, mimi kwa siku ninaingiza kama 70,000, lakini mlo wa siku mimi natumia kama buku. Ina maana kwa siku mbili natumia buku 2.
Buku mbili mwanangu, acha vinyuzi mwanangu, unanidanganya mchana mchana huu. Hebu nieleze vizuri, yaani buku mbili kwenye 70,000, yaani manake 140,000 siku mbili wewe unakula buku mbili tu, zingine unaonga au?
Yaani mwanangu, mi huwezi ukaniamini kabisa, lakini nikwambia ya kwamba kuna muda mwingine huwa najilaumu kabisa kutumia buku 2 yote hiyo kwa siku. Unajua hapa Mbeya, nikwambie ukweli, kwa siku mimi natumia buku 800 au buku 2. Kwa sababu 800 ninanunua mchele mdonya moja, alafu 400 ninanunua nyanya, na ile 500 nanunua mboga. Na maana hiyo mboga ni budget ya siku mbili, lakini pia ule mchele ni budget ya siku mbili. Nikipika pale mwanangu, basi nitakuwa ninakula mpaka kesho yake. Na kama hesabu za mafuta, mafuta mimi sio shida, kwa sababu ile 200 inayobaki zaka ya advance kila siku inanipeleka kwenye mafuta. Lakini pia moto mimi naokoa kwa watu, kuni naenda kuteba, kwani shingapi mwanangu?
Du du, mshikaji wangu, ai, kwa kweli maisha naishi kwa mateso sana. Sasa na mtu ambaye hana pesa wala kazi yoyote, jitahidi bwana, huo unakula. Ndio maana nakuona unakonda kila itwapo leo, naona unapungua tu. Achaga ujinga na wewe, pesa tumia, afu endelea kutafuta siku zingine.
Aliyekwambia kwamba mimi nakonda alikosea sana, kwa sababu mimi sikondi wala cha nini. Binadamu anahitaji vitu vingapi kwenye mwili wake? Protini, carbohydrate. Ukiachana na carbohydrate kuna hizi hapa minerals, na hizo zote mimi napata kwa siku nzima. Nikinunua ule wali ama nikinunua siku nyingine naahirisha kununua hizo mboga za majani, nanunua dagaa, dagaa za jero ama mboga za jero. Kwa hiyo inategemeana na siku. Mimi hivyo vitu vyote mbona navielewa rafiki yangu. Ndio maana nyinyi mnakuwa hamuendelei kwa sababu mnatumia vibaya pesa. Pesa, pesa ni heshima ndugu yangu.
He, acha uzingoze mshikaji wangu, mimi naona unanenepa tu kichwa. Yaani hapa nilikuwa nakuheshimu tu, nilikuwa nashindwa kukueleza kwamba naona tu kichwa kinakuwa kikubwa kamwili kanapungua. Jitahidi ule mshikaji wangu, usije ukawa kitu huko mtaani hapa.
Mwanangu, mimi nikwambie ukweli. Sisi sasa hivi hali zetu sio nzuri. Ni hivyo inatakiwa tutumie pesa vizuri. Ina maana tukizikusanya sasa hivi tukipata shida, baadaye shida zote tunazisahau. Kama wewe unaendelea kutumia pesa vibaya, basi endelea. Mimi nilikuwa nakushauri kama rafiki yangu tu. Kama hujanisikiliza basi wewe endelea na hizo kutumia pesa, lakini baadaye usije ukasema rafiki yangu alikuwa na roho mbaya kuniambia. Ndio hivyo tu rafiki yangu.
Ila mimi nakushauri mshikaji wangu, tumia pesa ubahili ndio hatukatai, lakini jitahidi uwe unatumia pesa kiasi. Mwisho wa siku utajua kwamba hizo pesa za majini sijui chuma ulete. Jitahidi unatumia pesa vizuri, kwa jasho unatafuta, lakini pia hata kula lazima utoe jasho kwenye kula, mshikaji wangu. Mimi nakushauri kama blaza yako, kama ndugu yako.
Naona unaleta uelewa sana ndugu yangu. Sasa we ngoja watu watuambie katika komenti nani yuko sahihi, halafu baadaye tukutane kwenye video zingine. Watu msisahau kusubscribe.